Kama ilivyotokea kule Arusha, Mheshimiwa Kikwete aliwaangalia kwa karibu wakulima walipopatwa na janga la ukame, akawapa fidia ya ng'ombe kufidia ile hali yao ya kiuchumi. Sisi hapa tumeomba tu kwamba katika mpango wa kiuchumi basi vifaa vya ujenzi vinavyokuja Kagera kama alivyowahi kufanya Mwalimu Nyerere wakati wa CDA kule Dodoma miaka ile, wakapewa tax holiday ya kulipa kiasi fulani, lakini wakasema kiasi fulani ili watu wajenge. Bati leo likishuka mpaka 7,000 8,000, watu wote watajenga na watakuja kwako kukopa.
Mheshimiwa mbunge wenu anasema mabati yapunguzwe. Sasa natoa challenge kwako Mheshimiwa mbunge, tafuta wawekezaji, hata kama ni kiwanda chako kakianzishe pale Kyerwa, uuze matofali shilingi 500 kwa bati.
Basi wananchi wa Kagera ambao kila siku wako kwenye runinga, kila siku wanasoma magazeti, wanasikiza redio, wanaona misaada inashuka, na kila ikishuka na cheki ikitolewa, wanasema hii ni msaada kwa waathirika. Sasa hiyo msaada kwa waathirika wanaamini ni pamoja na wao, ile kinachotolewa basi angalau kidogo tu kiweze kuwasaidia kama ambavyo mmeanza kusaidiwa ili kuweza.
Hakuna cha fidia, hakuna fidia itakayotoka kama umebomoa, umeibomoa mwenyewe. Mnyauko wa mgomba Kagera, ukimwi Kagera, sijui ni nini Kagera, tetemeko Kagera. Pamoja na kwamba nafahamu kuna kijiji kinaitwa Katerero, unakwenda kwenye Mtongono, unakwenda kwenye kijiji kingine kinaitwa Rutera Ngoma. Kwa maana nyingine hakuna mchango mwingine utakaoletwa kwenye ofisi ya waziri mkuu unahusu Kagera. Zilizobaki ni bilioni 4, hizo ndizo ziletwe, zingine sizitaki. Na mimi nawaeleza na utabaki huo huo ukweli, kwa sababu mimi ndiye rais wa Tanzania. Panga, chagua.